Da, kwa mbali binti Chon Sarang akawa kama mtu anayetaka kutabasamu. Guwon naye akamwambia, asante sana kwa kunishukuru, kwa hivyo naomba tukapate kahawa pamoja. Binti akasita kidogo na kujibu, kwa sasa hivi niko bizi, lakini Guwon kwa kujiamini akajibu, kama uko bizi nitakusaidia. Wakajikuta wameanza hata kufanya michezo pamoja baada ya kazi. Dah, jamani, mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Baadaye sasa tunamwona Guwon akiwa ofisini akionekana ni kama mtu mwenye mawazo mengi, kisha akanyanyua simu na kupiga. Tutoke sasa kwa Guwon, tuje upande wa pili. Tunamwona msimamizi akiwauliza wafanyakazi wenzake, vipi, ni siku gani ambayo mnakuwa free? Maana kwangu mimi kila siku huwa niko busy, ila siku ya Alhamisi ambayo ni kesho nitakuwa free. Vipi, tunaweza kupata chakula pamoja? Daul akajibu, sawa, tumekuelewa, tutakwambia muda sahihi wa kukutana. Wafanyakazi wengine wakafurahi kweli. Siku nyingine tena, wafanyakazi wakiwa wanapata chakula cha pamoja, Daul akauliza, vipi kuhusu gharama? Msimamizi wao akajibu, hupaswi kuuliza hivyo, hapa cha kufanya ni kuongeza asilimia ya mauzo kazini. Daul akachomekea, kwanza nasikia eti tutapata nafasi ya kusafiri kwenda huko kutalii. Msimamizi akathibitisha, hiyo iko hivyo, ila wamesema tupambane kwanza, tufikishe asilimia 30 za mauzo, ndipo tutaweza kusafiri kwenda sehemu mbalimbali kutembea na kula bata. Wafanyakazi wote wakakubaliana, basi sawa, haina shida, tutapambana. Upande wa pili sasa tunamwona mzee Gu akiulizwa na mzee mwenzake, vipi, umeshasikia taarifa kuwa Prince wa Kiarabu atakuwepo hapa Korea na nishaweka naye mkataba kwenye hoteli ya First Royal? Baba yake Guwon akamjibu kwa utulivu, lakini nasikia mkataba wenu ni wa jimbo. Yule mzee akajisifia kweli, Prince keshaweka hadi oda ya wiki nzima, chakula, nyama za kutosha, vinywaji vya kutosha, na hivyo vyote ni kwa wiki nzima. Mzee Gu akamjibu, ila huwezi jua, wewe unapanga yako na Mungu yuko anapanga yake. Yule mzee akasema, ni kweli, ila hilo haliwezi kuwezekana. Najua unaongea hivyo makusudi kwa sababu ya hoteli yako, ila kumbuka First Royal Hotel ndiyo ya kwanza, halafu King Hotel ndiyo ya pili. Kwa hivyo ni ngumu sana Prince wa Uarabuni kuja kwako. Wakiwa wanaendelea na story, binti Chon Sarang akaingia kuhudumia. Yule mzee akasema, dah, naona best talent wetu anaendelea kupendeza. Mzee Gu akamkatisha, hata kama anaendelea kupendeza, kumbuka ni mfanyakazi wa King Hotel. Yule mzee akaanza kumshawishi binti, Prince Samir anakuja kwenye hoteli yangu, unaonaje ukaja hata kumsalimia? Mzee Gu kwa ukali kidogo akasema, hebu acha kumsumbua mfanyakazi wangu. Mara akaja kijana mmoja na kumnong'oneza mzee Gu jambo. Mzee kusikia hivyo akashtuka, kisha akatabasamu na kumtazama yule mzee mwenzake, akaanza kupiga makofi kwa furaha kubwa, kisha akasema kwa majivuno, mtoto wa Kiarabu Prince Samir anakuja kwenye hoteli yangu, inamaanisha kwamba mwalangu kashashinda. Kisha mzee Gu akamgeukia binti na kumwambia, na hiyo ndiyo itakuwa nafasi nzuri ya kusalimiana naye, sio mpaka uende First Royal Hotel. Binti akajibu kwa heshima, sawa mheshimiwa. Mara yule mzee mwingine akapokea simu na kuondoka kwa aibu. Baadaye sasa kwenye familia ya mzee Gu tunamuona mzee akimsifu mwanaye, yaani sikutegemea sana mwanangu, kama kweli ungeweza kufanya hivyo, kumshawishi Prince Samir kuja kwenye hoteli yetu. Hapo hapo Miss Gu akamuuliza, nasikia na malipo kashalipia? Guwon akajibu ndiyo. Miss Gu akamuuliza tena kwa mshangao, Guwon, umebadilisha mawazo ya Prince Samir kwa simu moja tu? Je, hiyo inawezekanaje? Guwon akajibu kwa kujiamini, hata haikuwa kazi ngumu. Hapo ndipo Guwon alikumbuka ilivyokuwa hadi Prince Samir akabadilisha mawazo yake. Kumbuka, mara ya mwisho tulimwona Guwon akipiga simu, alijitambulisha, unaongea na Guwon. Je, wewe ndiye Prince Samir? Samir akajibu ndiyo, ni mimi. Guwon akamuuliza, je, nasikia una safari ya kuja Korea? Samir akakubali. Guwon akaenda moja kwa moja kwenye point na kusema, njoo kwenye hoteli yetu. Samir akamuuliza, je, nasikia baba yako anafanya biashara ya hoteli. Vipi, kwani hoteli yenu haifanyi vizuri? Guwon akasisitiza, njoo tu. Samir akamchokoza, au kwa kuwa tulisoma wote unataka tulinganishe kati ya pesa na elimu? Vipi, kwa nini sasa unataka nije kwenye hoteli yenu? Guwon akamwahidi, tutakuhudumia vizuri na utachagua. Samir akamuuliza, je, una uhakika wanachosema? Guwon akajibu kwa mkazo, ndiyo, wewe omba tu chochote. Samir akarudia kumuuliza, nikija huko nina uwezo wa kuomba chochote na nikapewa? Guwon akakubali, ndiyo. Prince akasema, basi sawa, tusaini. Basi wakatumiana mikataba. Turudi ofisini.
Katibu No Sangshik akamuuliza Guwon, kumbe Prince Samir ni rafiki yako? Guwon akajibu, ndiyo, ila hii ni biashara. No Sangshik akiwa na wasiwasi akasema, ila huo mkataba utauweza? Mara eti kila atakachokuambia useme ndiyo, pia eti umhudumie kwa tabasamu. Mimi nakuomba Mr. Gu, huo mkataba usiusaini. Guwon akamuuliza, kwa nini nisisaini? No Sangshik akafafanua, kwani wewe unaona ni sahihi kuigiza kama mfanyakazi? Na hata kama umesoma naye, Prince Samir anachotaka ni kila atakachokuambia ukubali kukifanya. Guwon kwa ukali akamuuliza, hivi mimi unanichukuliaje? Au unaniona kama mpuuzi? No Sangshik akajibu, hapana, sio hivyo. Kisha Guwon akasaini ile karatasi ya mkataba na kumpa No Sangshik. Yaani umekubali kusaini huu mkataba? Yaani utatamani sana usikae mbele ya macho ya Prince Samir. Kisha akaongeza kwa vitendo, tuchukulie mfano, mimi ndiyo Prince Samir. No Sangshik akakaa kwenye sofa, akaweka miguu juu ya meza na kuanza kuigiza. Hey, Mr. Guwon, ebu njoo fute viatu vyangu vumbi, kisha ukimaliza niletee sandals za kuvaa, au kama hutaki sitolipa hata shilingi 10 kwenye hoteli yenu. Guwon kwa utulivu wa kitisha akasema sawa. Kisha akaamuka na kumsogelea No Sangshik, huku No Sangshik akichezesha miguu ya madaha na kusema, ebu fanya haraka sana. Mara Guwon akaukamata mguu wa No Sangshik kwa nguvu kiasi cha kumshtua, akamvua kiatu kwa hasira na kumtazama kwa jicho baya sana. Muda mfupi baadaye tunamuona No Sangshik akitoka mbio ofisini kwa Guwon. Baadaye sasa tunamuona binti Cheon Sarang akitazama taarifa ya habari kwenye simu yake zikiripotiwa live kutoka uwanjani wa ndege kuwa Prince Samir ambaye ndiye tajiri wa 13 duniani kutoka Uarabuni amewasili nchini Korea. Muda kidogo tunaona magari ya kifahari matano yakiwasili kwenye maeneo ya King Hotel. Tunamuona Guwon akishuka kutoka kwenye bonge la gari aina ya Rolls Royce. Dah, Mungu nisaidie na mimi niwe miongoni mwa wamiliki wa gari kama hilo. Basi tuendelee. Baada ya kushuka, Guwon akawa anasubiri Prince Samir ashuke kwenye gari, ila hakuna mtu anayeshuka. Guwon akachukua jukumu la kuenda kumgongea kioo na kumuuliza, vipi, mbona hushuki? Samir kwa dharau akamjibu, kwani umesahau mkataba? Guwon kusikia hivyo, ikabidi afungue mlango. Samir akampa begi lake Guwon amshikilie, kisha akamkumbusha, unapaswa kutabasamu muda wote. Miss Gu naye akasogea na kusema, karibu sana mheshimiwa, mimi ndiyo in charge ya hapa, nitahakikisha tunakupa huduma iliyo bora. Sasa ile Samira anatazama tazama mazingira kwa pembeni ya Miss Gu akamuona binti Cheon Sarang, na msisahau Prince Samir kwa upande wa wanawake, dah, humwambii kitu. Yaani kiufupi anapenda wanawake sana kuliko chochote. Binti naye akamkaribisha, karibu sana kwenye King Hotel. Prince Samir akamuuliza binti, vipi, haya maua ni ya kwangu? Binti akajibu ndiyo. Kisha binti akatoa zawadi nyingine na kusema, hii ni zawadi kutoka kwenye hoteli. Prince Samir akauliza, je, naweza kuifungua hapa hapa? Binti akasema haina shida. Prince Samir akafungua na kukuta kama kicheni kadogo ila kizuri. Prince Samir akamuuliza binti kwa sauti laini, je, naweza kunivalisha? Dah! Kumbuka Guwon naye yuko pale pembeni anatazama yote haya yakitokea. Miss Gu akamtazama binti na kumwambia amvalishe. Ile binti anataka kumvalisha tu, Guwon akamnyang'anya binti ile cheni na kumvalisha Samir yeye mwenyewe. Kisha Guwon akamwambia Samir kwa wivu kidogo, ebu nifuate. Lakini Samir akamwambia binti, nahitaji kupata chakula na wewe baada ya kutoka hapa. Muda kidogo baadaye, wakiwa mezani, Samir akamuuliza binti, mbona huli? Binti akajibu, hamna, nakula. Kisha binti akamuuliza Samir kwa udadisi, hivi umejua kuongea Kikorea? Samir akajibu, girlfriend yangu alikuwa Mkorea, kwa hivyo ndiye aliyenifundisha. Nilifanya kila njia ili niweze kuongea Kikorea naye. Cheon Sarang akampa pole, au Mungu alipanga hivyo ili nije kukutana na wewe? Binti akaanza kucheka. Wakiwa wanaendelea na stori, mara akaja Guwon akivamia meza yao. Samir akamuuliza kwa mshangao, vipi, unawezaje kuja kukaa hapa? Guwon akajibu, hata mimi nina wakati wangu, nimekutoa uwanjani, nimekufungulia mlango, kwa hivyo hapa nahitaji na mimi kula. Samir kwa nyodo nitakupa chakula uende ukalie huko mbali. Guwon akagoma, hata usiwaze, nitakula hapa hapa. Kisha Guwon akamwambia Samir, nimekuvumilia sana hadi nimechoka. Samir akauliza, kivipi? Guwon akamweleza, hapa kwenye hoteli yetu tuna wafanyakazi wengi wazuri ambao wanaweza kufanya kazi ya. Samir akamkumbusha, kwani si ni gharama zangu na haya ni makubaliano yetu?
Guwon akageukia kwa binti na kumwambia,
"Hebu nifuate." Samiri akapinga haraka, "Hiyo hamna, mimi nimemchagua Sarang ndiyo awe mtu wangu wa karibu." Guwon akasisitiza, "Siyo binti huyu." Samiri akauliza, "Kwa nini sasa?" Guwon akajibu, "Huyo binti ni assistant wangu." Binti akashtuka, kisha akamuuliza, "Tangu lini mheshimiwa?" Guwon akajibu fupi, "Kuanzia leo." Mara Samiri akamkumbusha Guwon, "Kumbuka mkataba unavyosema, nilikwambia kila kitu lazima useme ndio." Guwon kusikia hivyo ikabidi avunge na akaamua kukaa tena kwenye kiti. Samiri akamwambia, "Hupaswi kukaa hapa." Guwon naye kwa ujanja akamjibu, "Kumbuka mkataba unasema napaswa kukaa na wewe muda wote." Muda mchache baadaye tunamuona Guwon akiwa faraga na binti. Guwon akamwambia, "Nimekusamehe kwa yale yote yaliyotokea." Kisha akaongeza kwa wivu kidogo, "Hamna haja ya kuandaa zawadi eti kisa tu Prince Samiri yuko hapa." Binti akamjibu kiweledi, "Mimi kama mfanyakazi wa hoteli napaswa kuhakikisha mteja wetu anapata huduma iliyo sahihi. Na kumbuka huyu Samiri ni mgeni maalum kwetu." Guwon akamtazama binti machoni na kumwambia kwa hisia, "Basi usimwonyeshe tabasamu zuri kiasi hicho."
Binti akauliza kwa mshangao, "Kwani nikitabasamu naonekana mzuri?" Guwon akajibu bila kuficha, "Ndiyo." Binti naye akahoji, "Kwa nini sasa mara ya kwanza ulikuwa unachukia tabasamu langu?" Guwon akajibu, "Ni kwa sababu zangu binafsi." Binti akamuuliza kwa utani, "Kwa hiyo ni tabasamu vipi ili nisionekane mzuri?" Kisha kabla hajajibiwa, binti naye akamgeuzia kibao Guwon, "Na wewe unapaswa kujifunza kutabasamu." Guwon akauliza, "Mimi?" Binti akasema, "Ndiyo, maana pale ulipokuwa ukimfungulia Prince Samiri mlango ulikuwa umekaza sura hatari sana." Guwon akalegeza msimamo na kusema, "Naomba sasa unifundishe jinsi ya kutabasamu ili niwe mwakilishi mzuri wa kampuni." Binti akatabasamu na kusema, "Hebu tuanze sasa na tabasamu."
Da! Hebu cheki hilo tabasamu sasa.
Wakiwa pale kwenye mazingira hayo ya kimahaba, mara ikasikika sauti ikiita kwa nguvu, "Sarang!" Na hapo ndipo mwisho wa episodi ya 17. Tukutane tena episodi ya 18. Asanteni sana kwa sapoti yenu na mzidi kuwa nasi kila episode. Usikose kukomenti maoni yako. Asante sana.